Mi naitwa Willis Otieno ya kutoka Homa Bay.
Yes. Willis Otieno, kulikuwa na maandamano siku mbili ambazo zimepita. Muliathirika vipi sasa nyinyi kama watu wa bodaboda? Na maybe kama hamkuathirika mlipata mafanikio yapi?
Sisi kama sekta ya potapota tuliathirika kwa ukubwa sana. Kwa sababu hiyo siku ya maandamano kulikuwa na Gen Z ambao ni real Gen Z ambao walikuwa wanaandamana kwa uzuri, lakini section nyingine kulikuwa na watu ambao wanaitwa goons ambao tulikuwa tunafanya kazi, yes, kulingana na goons wakati waliingilia. Goons wakaanza kutuibia bike. Aswa upande wa Chokorot watu walipoteza sana pikipiki zao kwa sababu goons walikuwa kwa wingi sana. So upande wetu wa sekta ya potapota tuliathirika sana na tulipoteza watu wengi, walipoteza uhai, haswa watu wa potapota walipoteza pikipiki. Sasa tunaomba serikali kama watasikiza vijana ambao wanajiita Gen Z, maybe wanasemanga ni wao ni leaderless, lakini serikali jaribu juu chini, itafute mbinu kama watawafikia na waongee na wao, kwa sababu inji mahali inaenda, inji haiendi mahali pazuri. Yeah.
Nikuulize, umesema kwamba watu wa pikipiki pengine walipoteza maisha. Walipoteza maisha kwa njia gani? Maybe ni kuuliwa, waliuliwa pikipiki zikaenda, ama pia ni kupigwa, walipigwa risasi?
Mimi mostly ni mkaaji wa hapa town, nafanyia hapa CPT. Tulikuwa tumesimama hapo karibu Dennis Pritt, not Dennis Pritt, hapo Valley Road, karibu hapo Shell. Land Cruisers zilikuwa zimefuatana karibu mbili tatu hivi, na walikuwa wanatupa tear gas, na hiyo tear gas huenda venye sisi tulikuwa tunaona ilikuwa inatembea na risasi. Sasa hapo nilishuhudia mwanapotapota mmoja akipigwa risasi tukiwa pamoja kwa grupu na akaaka immediately. Yeah.
Pole sana kwa hiyo, na ni uchungu sana kupoteza mwenzenu. So una maoni gani maybe unaweza ambia serikali nini na ishughulikie nini kwa wale waliathirika innocently, moso sasa kama hawa bodaboda?
Yeah. Kwa serikali mimi hakuna kitu naweza eleza serikali kwa sababu hii story ya kueleza serikali, wakubwa pamoja na wadogo wamelia,
Hello?
na kwa
Sawa sawa.
saa hii ile tu naweza himiza serikali kwamba itafute mbinu venye waweza kaa na hao watoto ili waweze komesha hii mambo ya maandamano, na tuongojee 2027 tujipange na kura yetu. Kama tutataka kuondoa serikali, tuondoe serikali, lakini hata pia mimi naomba watoto kwamba wasimamishe hii mambo ya maandamano, kwa sababu watu wengi wanaumia. Hao watakuja na hiyo maandamano, yes, lakini watu wengi ndio wataumia. Watu ambao watakuwa kwa maandamano wataumia, wale ambao wanapita tu wataumia. Sasa naomba serikali pamoja na Gen Z wapate suluhu.
Mwisho kabisa, CS Murkomen alisema kwamba yeyote anaweza karibia polisi, yaani police station, ni apigwe risasi.
Yeah.
Unaweza sema nini kuhusiana na hiyo?
Hiyo nayo siwezi kubaliana nayo hiyo. On my behalf, mimi mwenyewe kama Willis siwezi kubaliana nayo. CS kusema hivyo, hiyo naye alisema kinyume na katiba, alisema kinyume sana. Hiyo siwezi kubaliana nayo kama Mkenya, siwezi kubaliana nayo. Yeah.
Thank you so much and I really appreciate you.
Asante pia.